Lakini upande wako wa kushoto ni kwaya Njoro, kwaya maarufu sana hapo Moshi. Na sauti ya kwanza, hebu tupunge mkono.
Hakika mbinguni kutakuwa na furaha ya ajabu
Sana.
Lakini pia Unga Limited wana sauti ya tatu makini kabisa. Sauti ya tatu naomba tupunge mkono. Wanaongozwa na kijana mahiri kabisa.
Ukikutana na Njoro utakutana na sauti ya tatu ambazo zimenyoka. Sauti ya tatu ya Njoro, hebu tupunge mkono. Safi sana.
Amina. Sauti ya pili katika kwaya ya Unga Limited, kwa furaha kabisa ya Sabato takatifu, naomba tupungiane mkono. Sauti ya pili. Haleluya.
Miongoni mwa sauti zinazokuwa na mama wa heshima ni sauti ya pili. Kwa hivyo Njoro tuna sauti ya pili ambazo zimesimama sana. Sauti ya pili ya Njoro, hebu tupunge mkono.
Lakini pia kwaya hii ya kimataifa kutoka pale katika jiji la Arusha wanayo besi ambao hiyo besi wao wamelingana, yaani uimbaji wao ni wa kimataifa. Sauti yake naomba tupunge mkono. Asante.
Ukikutana na watu waliokaa karibu na mlima Kilimanjaro, lazima wawe na watu wenye sauti ya nne inayokoroma vizuri sana, kwa sababu wamezoea kukaa karibu na kilele cha mlima Kilimanjaro. Hebu sauti ya nne wapunge mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika mbinguni itakuwa ni furaha tele.
Kwenda mbinguni.
Na nipende kuwaambia kwamba wanaoongoza SS ni kwaya kubwa mbili maarufu. Moja inatokea katika jiji la Arusha na hao sio wengine ni Unga Limited. Naomba tupunge mkono.
Lakini kwaya nyingine ni kwaya ambayo ina uzoefu sana wa kukaa karibu na mlima Kilimanjaro. Kwaya ambayo inakaa karibu na mlima mrefu sana. Ni kwaya inayotokea Moshi, ni kwaya maarufu sana, inaitwa kwaya ya Njoro. Hebu tupunge mkono.
Lakini pia katika hizi kwaya kuna wenyeviti wa kwaya. Naomba mwenyekiti pamoja na msaidizi na kamati nzima ya kwaya ya Unga Limited tupunge mkono. Hiyo ndo kamati ya kwaya.
Lakini katika kwaya yetu ya Njoro kuna mwenyekiti, kuna msaidizi, lakini kuna kamati nzima ya kwaya ambayo hiyo kwa umoja wao wote ndivyo mnavyowasikia wakiimba vizuri, wakimtukuza Mungu. Hebu uongozi wote wapunge mkono wa Njoro.
Hivyo basi leo tunaomba tutulie mbawani mwa Bwana. Kwaya hii itaenda kuwahudumia vyema kabisa katika kipindi hichi cha SS Mezani.
Lakini ningependa tufungue kwa wimbo mmoja wa kitabu, kwaya hizi zote mbili zikiimba kwa pamoja, na mpiga kinanda wetu atatuongoza kwa wimbo. Tuimbe wimbo gani, dada wetu?
Namba 83.
Basi piga kinanda, karibu kwa wimbo namba 83.
Kama haitachukiza itakuwa vyema kwa furaha tusimame wote ili Tuweze kuimba wimbo huu.
Chorus, tutasalimiana mikono, tutashikana mikono, shika jirani yako. Salimia. Salimia jirani. Salimia mwanakambi mwenzako. Wengine hawasalimiani. Eyo, salimia rafiki. Upande ule hamsalimiani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana na tunazidi kubarikiwa sana. Basi hapo uliposimama, funga macho yako wakati dada Wema anatupatia ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kutupatia sabato hii ya pekee. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu, umetulinda kuanzia wiki nzima ya makambi, na siku ya leo tunahitimisha kwa ibada takatifu. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, tubariki na utuongoze katika siku ya leo. Lakini yote tuliyofundishwa Mungu katika wiki nzima, tuna hakika amekaa katika vichwa vyetu na atatuandaa katika safari ya mbinguni. Tunajinyenyekeza kwako sasa, kwa kuwa tumekusanyika pamoja kwa upendo. Tusipoonana tena hapa, Mungu ukatukutanishe katika kambi kubwa la mbinguni. Naamini utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.